الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في جامعه من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه، يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر، والشهر كالجمعة، وتكون الجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، وتكون الساعة كالضرمة بالنار. Anasema الرسول الأكرم عليه الصلاة والسلام katika hii hadith, hakitosimama kiyama mpaka zama na nyakati zikaribiane. Utakuwa mwaka ni mithili ya mwezi, na utakuwa mwezi ni mithili ya wiki, na itakuwa wiki ni mithili ya siku, na itakuwa siku ni mithili ya saa, na itakuwa saa kama manyasi yaliyowashwa katika moto. Imefidisha hadithi hii ya kwamba zama zitakaribiana, wakati mrefu utakuwa ni mdogo, na kwamba hili ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Wa sadaqa Rasulullah, na amesema kweli mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, wa huwa sadiqul masduq. Ni jana tulikuwa tukiangaza macho yetu upande wa magharib kuangalia mwezi mwandamo wa Ramadhani, na ni jana tu kwamba tumeuishi mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukatoweka. Fama asraa khutahu, una haraka kiasi gani mwezi wa Ramadhani?
Umeingia mwezi wa Ramadhan ala shauq thumma madha ala ajal, tuliusubiria kwa shauku alafu ukatoweka kwa haraka. Huu ni uthibitisho wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mwezi utakuwa ni mithili ya wiki. Wanasema ahlul ilm, wa hadhihi sunnatullah, sunnatullah fi khalqihi wa akwanihi, ni sunna ya Allah kwa viumbe wake kwamba kila kitu lazima kiwe na bidaya na kila kitu kiwe na nihaya. Alam tara ila ayati llahi fi nafsik, huoni aya ya Allah katika nafsi yako? Una mwanzo na una mwisho, umekuja na utaondoka. Pamoja ya kuwa kuna tofauti baina ya kuja kwako na kuondoka kwako. Unakuja katika dunia hii maa alfitra, na fitra ya Uislam. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidani au yunassirani au yumajjisani. Unakuja na fitra, thumma kad takhruju bilkufr, kisha huenda ukarudi kwa Allah na ukafiri. Ayuha nasu ibadallah, Ramadhani imeingia, Ramadhani imetoweka. Wako watu hufurahia kwamba zimerudi siku zao za kula na kunywa, kwamba Ramadhani ishaondoka zake. Ramadhani haijaondoka zake. Ramadhani imekwenda kwa Allah kuripoti swala zako. Ramadhani imekwenda kwa Allah kuripoti usomaji wako wa Qur'an. Ramadhani imekwenda kwa Allah kuripoti qiyamul layl. Ramadhani imekwenda kwa Allah kuripoti mema yako na ihsan ulizozifanya kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa nani wewe pale itakapofika Ramadhani kwa Allah ikakutolea habari zako kwa Allah? Ulifaidika nini juu ya ujio wa Ramadhani? Unafaidika nini juu ya kutoka kwa Ramadhan? Shahru qiyam, shahru siyam, shahru tilawati alquran, mwezi wa saum. Na mnafahamu yaliyopo katika saum. Sahaba anakuja kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, anamwambia nijulishe juu ya amali ambayo nikiitenda nitaingia peponi. Rasuli alayhi salatu wassalam anamwambia alaika bisawm la mithla lah, jilazimishe funga, kwani funga haina mfano, umeipata katika Ramadhan. Endelea na ibada hii baada ya Ramadhan. Katika Ramadhan moyo wako ulikuwa ni mwepesi kuwasaidia wenzako, tuhsin ila alfuqara ila almasakin, uliwafanyia ihsan masikini, uliwafanyia ihsani mafukara, uliwafanyia ihsani mayatima, uliwafanyia ihsan waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili liendelee. Ametaja alhadith al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat, na akaitaja al-Imam al-Mundhiri katika at-Targhib wat-Tarhib kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ahabbu an-nasi ila Allah ahsanuhum wa anfa'uhum linnas, mtu ambaye anapendeza mno mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anawanufaisha sana wenzake, anfa'uhum linnas. Uliwapa manfaa katika mwezi wa Ramadhani, dumu na hiyo hali, dumu na hiyo kheri, dumu katika hiyo taa, kwa sababu wametaja ahlul ilm miongoni mwa dalili juu ya kwamba funga yako ya Ramadhan imetakabaliwa ni wewe kuendeleza taa baada ya Ramadhan.
Miongoni mwa dalili ya kwamba Ramadhani yako imepokelewaje, jiangalie baada ya Ramadhani vipi inakuwa hali yako. Ikiwa hali yako itatengemaa kuwa ni nzuri zaidi baada ya Ramadhani, kwa maana ukaendelea na hiyo hali, ukaendelea katika taa, ukaendelea katika kheri, ukaendelea katika mema, ukaendelea katika sala za jamaa misikitini kama ulivyokuwa ukifanya mwezi wa Ramadhani, unakunjua mkono wako lilfuqarai walmasakin, dalili ya kwamba Ramadhani yako kuna uzuri wa hali, na kinyume chake huashiria juu ya ubaya wa hali. Anayependeza mno mbele za Allah subhanahu wa ta'ala katika watu ni yule ambaye anawanufaisha wenzake, na matendo mema yanayopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo kwamba mja anayafanya kuwanufaisha wenzake. Sururun yudkhiluhu ala muslim, furaha atakayoiweka kwenye moyo wa muislamu mwenzake, kaweka furaha kwenye moyo wa muislamu. Ahabbu al-a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza mno mbele za Allah, furaha utakayoweka kwenye moyo wa ndugu yako muislamu, au ukamtatulia shida kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukamwondoshea njaa. Haya akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema alayhi salatu wassalam, wala an amshi ma'a akhi li fi haja, na tendo la Muhammad mimi kuongozana na ndugu yangu Muislamu, lengo langu ni niongozane naye nimtatulie shida yake. Ihsani, ihsani katika mwezi wa Ramadhan, ihsani baada ya Ramadhan. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, yeye kuongozana na Muislamu akaingia naye pale, akatoka naye kule, akamfikisha pale, lengo lake amtatulie haja yake, shida yake. Yeye hana uwezo huo, lakini anampitisha, anakwenda kumwombea, anamfanyia shafaa, anatumia jaha kwa ajili yake Muislamu mwenzake. Anasema hilo lapendeza mno kwangu kuliko mimi kukaa itikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima, kuliko yeye kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa mwezi mzima. Na sisi tunafahamu faida za itikafu. Kwa hiyo mema baada ya Ramadhani, jua ni kali, lakini watu waendeleze taa, waendeleze kheri baada ya Ramadhani, na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye si mola peke yake wa Ramadhani, yeye si mola wa Ramadhani tu, ni mola wa Shawwal, ni mola wa Dhulqa'da, ni mola wa Dhulhijja, ni mola wa Al-Muharram, ni mola wa Safar na mingineyo katika shuhur al-Islamia. Tuendelee kumwabudu Allah mpaka itujie yaqini, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Endelea kumwabudu Allah, endelea kusimama usiku. Ramadhani imekufunza kusimama usiku. Ulisimama wakati wa usiku. Kuna ambao walisimama kumi la mwisho saa 8 mpaka majogoo. Waendelee na hiyo hali, waendelee na hiyo taa, waendelee na hiyo kheri. Allah akawazungumza vyema katika Qur'an wale ambao watabaki na mazingira kama hayo, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Allah anawasifia wenye kusimama usiku. Ulisimama ndani ya Ramadhan, endelea, endelea baada ya Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwasifia waja wake wanaosimama usiku, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wameandaliwa nini? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Allah anawasifu kwenye Qur'an aya nyingi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik. Kwa kuendeleza mema baada ya Ramadhan ni alama na ni dalili juu ya kukubaliwa kwa Ramadhani zetu. Kuacha sala, kuacha jamaa, kuacha kuhudhuria katika majalisi za ilmu ni dalili ya shari.
Dalili ya shari juu ya saumu yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atutakabalie saumu zetu, atakabali subhanahu wa ta'ala visimamo vyetu, atakabali subhanahu wa ta'ala utoaji wetu, na atulipe mema ambayo anawalipa waja wake wema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.